Swala la kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni diwani wa kata ya Mbogi, ambaye sisi katika kata hii ya Mbogi tunazo kata tano ambazo zinaunda tarafa yetu ya Inchugu. Kwa maana yake kwamba tuna tarafa ya Inchugu ambayo tunaita ni Wakira. Kwa kunawezekana ikawa ngumu kuelewa, lakini ndivyo ilivyo. Na sisi hapa kwetu huwa tunaheshimu sana koo zetu, tunaheshimu sana kabila zetu na umoja wetu. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna jambo ambalo linakuja la kuhitaji kutugawa sisi, kwa maana ya kata ya Mbogi, kata ya Pemba zibaki huku juu, lakini kata ya Gwitiryo kurudi kata ya Sirari, kata ya Pemba, no, kata ya Sirari, Regicheli na Gwitiryo ziende Tarime mjini. Sasa hili jambo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na naamini kwamba katika vikao ambavyo tunavyokuwa tunaanza katika halmashauri, naamini wewe anaweza akafika kwako katika ofisi yako. Sasa sisi ombi letu, hatuhitaji kugawanywa kwa ajili ya kulinda umoja wetu wa tarafa Inchugu. Kitu cha kwanza hicho. Hatuhitaji kugawanya. Na kwa sababu gani hatuhitaji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa? Kwanza, Tarime mjini ni sehemu ambayo mapato yake ni shilingi milioni 800. Sasa ukikata hizi kata ukapeleka kule chini, nadhani baadhi ya watu, sufuria za watu, kuku, viti na mambo mengine hawatokaa wawe navyo ndani. Kitu cha kwanza hicho. Lakini kitu kingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi hapa Tarime vijijini mapato yetu ya ndani ni bilioni 9 na pointi zinaenda juu. Sasa ukiangalia hapo, ukitoa watu kawapeleka kule chini, tunaita oromo, maana yake ni pakavu, ni mwamba, hauchimbiki na hautoi maji. Hatutopata maji ya kuweza kuwapa watoto wetu. Sasa hilo Mkuu wa Mkoa naomba ulipokee, na hao watu waambie leo kwamba sisi hatuhitaji, ni nini kinahitaji kifanyike katika hilo. Na sisi Mkuu wa Mkoa iko hivi, naomba uelewe, hii ni historia kwa vile sisi ni Wakurya. Inchugu sisi tunaita Inchugu, maana yake tembo. Inchugu haipasuliwi mguu. Inchugu la kengo kogoro pamoja haipasuliwi hata siku hii. Ukishaimaliza, ukishaiua, maana yake hao watu umewamaliza. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni mwakilishi wa wananchi, na bahati nzuri tunaye mwakilishi wa mwenyekiti wa halmashauri na tunaye mkurugenzi wetu na viongozi wengine. Mimi kwenye halmashauri ni mimi diwani pekee wa Chadema ambaye nimetokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi ni mwakilishi wa wananchi hao hapa. Lakini ninapofika kwenye masuala ambayo tunafika katika kupanga kamati zetu za halmashauri, wananigawa, wananitenga, hawahitaji waniweke kwenye kamati ya fedha. Kinachosababisha hawaniweki mle, kuna nini? Kuna ajenda gani? Kuna nini nyuma ya pazia? Hawajawahi kufanya hivyo, na kanuni inawataka wafanye hivyo.
Unajua Chadema na CCM ni kama Simba na Yanga. Mwaka fulani Simba wanafungwa, mwaka fulani Yanga wanafungwa. Uongo kweli? Kwa hiyo pia hata ukiona hapa wakija, huyu anapiga maneno, huyu anamjibu, ndio utani wao, wameshazoea. Na wenyewe wakiwa kule halmashauri hao wala sio maadui, ni marafiki. Uongo kweli? Kwa hiyo na nyinyi wananchi, diwani wa CCM, diwani wa Chadema, kazi yake kubwa ni kumtumikia mwananchi. Kwa hiyo diwani amesema tumpe ushirikiano, na mimi nasema tutaendelea kukupa ushirikiano, kwa sababu kata hizi hatuna diwani mwingine, diwani ni wewe wa Chadema. Wewe utupe ushirikiano na sisi tukupe ushirikiano, kwa sababu kazi kubwa ni kumtumikia mwananchi wa kata ya Mbogi. Sasa hivi hatupo kwenye uchaguzi. Uchaguzi ukifika ndio tunaongea mambo ya siasa. Sasa hivi tuko kuzungumzia masuala ya maendeleo. Kwa hiyo ndugu yangu, kwanza nianze kwa kuwashukuruni nyinyi wananchi wote wa kata ya Mbogi, hususan wa hapa Getenga, kwa kuja ili tuweze kusalimiana. Na mimi nimekuja hapa ili tu tusalimiane, lakini kama kutakuwa na machache ambayo mtanieleza nitawasikiliza. Yale ambayo majibu ninayo nitawapa, yale ambayo sina majibu tutayachukua tuende kuyafanyia kazi ili tuweze kupata majibu sahihi. Lakini pia Mheshimiwa diwani wakati wa hotuba yake ameeleza kwamba kuna mchakato sijui wa kugawa Inchugu. Inchugu ni tembo mmesema. Sasa tarafa ya Inchugu, lakini mimi maoni ya wananchi yanachukuliwa, yanafanyiwa kazi. Lakini pia Nyinyi mnavyo vikao vyenu ngazi ya wilaya ambayo inaitwa Kamati ya Maendeleo ya Wilaya DCC. Kwa hiyo jambo hilo litakapokuja au kama lipo, litapita kwenye mchakato wa vikao, kwenye maoni ya wananchi, halafu ndio litakuja kule mkoani. Lakini kwa sasa mimi sina habari kwamba kuna jambo fulani linaloendelea. Kama litakuwepo, basi vikao vya ngazi ya wilaya, kanali yupo, hayo mengine yatazungumzwa katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, wewe usiwe na wasiwasi. Lakini jambo jingine ameongelea kuhusu masuala ya kamati. Mwenyekiti wa halmashauri hapa yupo, mkurugenzi yupo. Hayo nafikiri watayamaliza kwenye mabaraza yao ya madiwani. Hayo mimi sitaki kuyaingilia sana.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.